I think kikosi tu ilikuwa na timu mbili tu.
Huyu jamaa hawezi make it kwa kocha.
Ngoja.
Msee bado msee alikuwa la star akitaja tu lineup yake.
Ngoja kwanza before tumalize. Najua Chris hufai kuongea kwa hiyo. Najua hakuna kosi yako. Unajua hii kitu kwamba tumecheza watu watatu hapa. Bro, kikosi yako yote.
Abuda goja, mkoa player.
Lakini Chris
Kikosi yako yote iko reserve.
Welcome to the Teta Podcast episode 30 with your boy Big Man Jora.
Mkuu hapa.
Pele.
Omolo 2540.
Na leo tuko hapa full force, niko na vijana wa Manchester, niko na Omolo Manchester United, niko na Pele Manchester City, Mokua Manchester United, na mimi the great Arsenal.
Sema the great. The great. No.
Alafu pia leo kwa sound tuko na the Kevin engineer,
Engineer Kevin.
a Manchester United fan, na pia
Behind the camera.
kwa kamera pale tuko na kijana pia ni mfano wa Manchester United. So jamaa, mkiona nalemewa hivi mjue, ukiona sitokei kwa video sana ujue cameraman amenifanya ile kitu, ndio ninapiga ukweli.
Director Joy.
Lakini man, thanks manze kwa kuweza kutokezea set leo.
Ukweli gani?
No problem. Anytime.
Tuko hapa ku have a very great conversation, sababu conversation yetu ya leo it's all about the EPL draft combine ya this season. Maplayer wote, si lazima tuseme iko ati the best, tunasema the players wenye wanacheza kwa EPL hii season. So kila mtu anaenda kutengeneza first 11 yake, na to make it fair, so before tuendelee, our audience, to make it fair, kila mtu atakuwa na name a player. So mimi nikiname player, we next, then Pele ana name next, then Omolo ana name next, alafu Omolo akisha name next tunaanza hapo tena kwa Omolo, Omolo ana name player. So itakuwa sisi wa mwisho tutakuwa tuna name moja, alafu tena unaongezea mwingine tukienda hivyo. Na then to make it fair, hakuna kutaja player mwenye ashatajwa. Sawa sawa.
True, true.
So tutakuwa tuna note down, alafu at the end of the episode we will be discussing na kusema kurate the team. Alafu pia hapo kwa comment section mtatuambia ni team gani mnadhani ni the best, na pia maybe tutaleta mtu mwingine hapa atusaidie kurate, atupatie hizo ratings.
True.
So are you guys ready?
Very, very ready.
Very much ready.
Lakini naona Mokua anasumbuka hapa, alikuwa anataka tuongelee story yake ya Manchester United kushinda.
Sina kila siku hamtaki.
Ni
Man U akishinda amuongelele, mnabadilisha topic. Ni sawa.
So ili to make Mokua kuwe happy, Manchester United walishinda.
No, tuanze.
We are just tunataka kuwa inform walishinda kwanza na clean sheet.
ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ni Sunderland ndo tunaongea hapa.
Ako namba ngapi?
Si ndio Sunderland walikuwa wanasema surprise of the season.
Ako namba ngapi?
Walikuwa wanasema hapa Sunderland surprise of the season. Ati oh mkifunga kwanza oh, Fidel. Fidel kwanza alisema kwa group Sunderland kichwa.
So lakini so tulishinda hapa.
Ni sawa.
We all win.
Wall.
Sawa, ni sawa.
Won. We all won. We all win. We all win. All I do is win, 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 no matter what.
Ni sawa, ni sawa.
So
Hata kizungu si mdomo chetu.
tukianza to the draft, tukianza draft yetu ya EPL, labda mnaona tuanze kule side ya Manchester ama tuanze huko kwa Arsenal?
Waanza hapo hapo pale.
Anza tu hapo, ladies first.
Leo kuna pale naweka.
Eish! Ati ladies first, bro.
Ladies first.
Yo.
Yo, mazee, leo napokea two strays hapa kwa bench mazee.
Ni sawa.
So I'll say I'll go with my first player kwa timu yangu.
Leo kuna pale kuweka mguu. So bad.
It's a surprise. I'll start with Caicedo in my team.
In your team.
And to ndio ili to make hii kitu iko exciting, we'll be given reasons. So I'll start with Caicedo sababu I think this season Caicedo ameonyesha a lot in terms of amekuwa both important kwa team ya Chelsea in terms of defensive na pia in terms of offense, sababu ameweza kuscore bao zingine zimeweza kuwapatia wins. Tukiangalia pia ile game ya Liverpool, Just the previous weekend utaona ali make a nice screamer, ilikuwa bao ingine fiti sana. So Caicedo is a player that ningependa kuwa kwa timu yangu. Hiyo ndo maana Caicedo ako kwa timu yangu.
Mimi si surprise bwana, lazima tupeane tu credit paliko. Erling Haaland. Erling Haaland amekuwa like sio ijakuwa best start yake ya season so far. Lakini 7 games 9 goals. I think ndachukua Erling Haaland kwa kama player wangu wa kwanza kwa team.
Okay.
The famous one, Ballon d'Or winner, best keeper in the world, Donnarumma. It's self-explanatory, man. We don't need to explain.
Bro, ni Yashin trophy bana, Ballon d'Or ni Dembele.
Ballon d'Or ama we wacha kutuambia story ya Ballon d'Or hapo.
Ballon d'Or, Ballon d'Or.
Ile inaitwaje ile golden what?
Ni Yashin, ni Yashin, Yashin.
Si golden glove. Yeah.
Yeah, Donnarumma, I think we all know.
Trophy.
Okay. So you're going with Donnarumma as your first choice your player.
Yeah. Donnarumma. Yeah.
Okay, Chris?
Mi nitaenda na Timber.
Oh, nice, nice, nice.
Timber as in based na performance yake niseme okay, Arsenal nani defense ya Arsenal niseme kuna venye ameibalance pia hiyo position yake ako set, yeah.
Okay, so unaenda na Timber wewe, si ndio?
Yeah.
So the other player?
Okay, kwa nilikuwa nataka huyu goalkeeper wa Sunderland, jina yake imenipotelea. Something sijui Ropes, sijui kitu kama hiyo.
Yeah.
No, see, we can confirm too.
Petro, angalia hapo kwa win ya Man U.
Hey, Manchester United.
Angalia hapo kwa win.
Hey, Manchester United.
Angalia hapo kwa win Robin, yeah, Robin.
Yeah, Robin Roefs, yeah.
Okay, huyo ndo kipa unaenda naye?
Yo!
Yeah.
Okay, sawa.
Konate. I think Konate hii season. Na Konate has been so, so important to Liverpool. Lakini, I think he's the best. He's the best defender right now, Konate.
Boo. Okay, unaenda na Konate. Yaani, of all defenders bro, umechagua tu Konate.
Konate.
Kwani hata mimi naona ako tu sawa.
Konate, eh.
Ako sawa?
Konate is
Ah, sawa.
Zi, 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 zi.
Konate wako Konate.
Sawa, tutadiscuss
Kona
Yeah.
after the nini.
After the game. Nenda na yetu nani? Dean Henderson wa Crystal Palace.
Crystal.
Kwa goalkeeper.
Nenda na Dean Henderson.
Okay, juu naona mmeniachia kipa wangu, the man with the clean sheets. Raya.
Yeah, he's good, he's good, he's good.
Ako sawa lakini
Raya.
Ako sawa.
You all know kwa nini Raya ako kwa hii team.
wewe unaona ako sawa?
Eh?
Wewe unaona ako sawa?
Ako sawa kabisa.
Ah, ni sawa, ni sawa.
Lakini mmenotice hii kitu kwamba Raya pia anasaidiwa na defense ya Arsenal.
definitely.
Lakini cheki how many saves amemake za kutoka kwa game tukiwa tuna kwa attack.
Yeye naye ni
Take hii example. Last season kuna point nani hakuwa, Saliba hakuwa.
game gani?
Kukaumana.
Hatukulose.
Kukaumana.
Hatukulose lakini.
Kwani ligi ilienda vipi kama mkuluzi?
Kwani ligi ilienda vipi? Explain.
Check
Ligi
Kwani ligi
last season.
ilienda vipi kama mkuluzi?
Last season ni game gani ilitutoa kwa trophy?
Hebu tuambie, hebu tuambie.
Si ilikuwa ya Aston Villa?
Ngoja kwanza.
na West Ham.
Trophy gani tunaongelea? Wewe unakuanga na
Ya West
Na West Ham.
trophy bwana?
Ham, ilikuwa Aston Villa na West Ham.
West Ham kwanza alikupiga umana wewe.
Ngojeni. Huyu anakuanga na trophy.
Nani?
Tuache kumweka katika hesabu ya trophy. Anakuanga katika nini ya trophy.
Na kuanga kwa conversation.
Okay.
So nimeenda na kipa Raya, then the other player katika timu yangu I'll go with Gabriel.
Magalhaes.
Yeah.
Magalhaes.
Tu explain basi.
Big Gabi. Huyo naye mnajua the energy that Big Gabi huleta kwa game. Energy analeta energy ingine fiti. Alafu like ukiangalia katika defensive ya Arsenal, as much as tuko na kina Saliba, ambao Saliba, Gabriel, Calafiori, unaona Gabriel ndo mwenye ako na ile inaitwaje, tunaitaje, the energy, the tunaita inakosa word ya kuidescribe, but ana bring something yenye ama player wengine hawana. Hawa player wengine wako so calm and collected, but Gabriel ako na ile ya kupush the team forward na kuonyesha kuwa let's go for it.
Ano, ele
Juu unapata hadi ukiangalia ile game ya Newcastle alikuja na the winning goal.
Yeah.
Hadi mlikuwa mnaona kwa ile nini, alikuwa haonekani, alikuwa chini katikati ya maplayer wa Newcastle, but at the end of the day Aliweza
No, ile bao yenye Saliba alienda kazuia goalkeeper alafu akafunga.
By the way.
Saliba.
Unajua wacha
By the way, ndio conversation. By the way, do you know as goalkeeper kishatoka pale kwa ile line yake anaweza kuwa marked?
Ni sawa. Mlishinda. Hiyo ndio inamata.
So mi nimeenda na Big Gabi.
Naenda na Big Gabi. Mimi naenda na Antonio Semenyo. Au msee amekuwa exceptional this season mbaya sana.
True.
Antonio Semenyo mazi.
That's a nice choice.
True.
Wazee, yani kwanza game ya kwanza, game ya Liverpool. Game yao ya kwanza ilikuwa na Liverpool. Mazee aliwaleta vibaya sana. Like sasa ana score, ana assist. Mazee alifunga bao juzi niliona game ya Fulham, amefunga bao nyingine kutoka very tight angle mazee.
He's good.
Ako tu sawa this season, like
Muona hizo reports za Semenyo kuwa atakuwa sold with 100 million. Timu yote itaika 100 million in January anampata.
No problem.
Ako wapi?
Kitu inafaa tujue, bora asiende Manchester atakuwa flop. Aende timu ingine lakini asiende Manchester atakuwa flop.
Okay, Manchester gani?
Manchester gani?
Manchester gani?
United. Akienda Manchester ni flop.
Manchester gani? Manchester gani?
Manchester mnajitetea mkiwa wapi?
Hawezi jitetea.
Eh?
No.
Hawezi jitetea.
Wewe umeona signing zangu za this season. Gani ndio imekuwa ndio una expect inaweza kuwa flop signing yangu ya this season?
Sesko.
Hey. Two goals back to back. Unasema flop.
Alafu kuna mjomba pahali, hii ni game ya sita na hatuongelelei.
Two goals back to back.
Kuna mjomba pahali game ya sita.
Yule jamaa wa Sweden. Yule jamaa wa Sweden.
Ako na bao ngapi?
Hana maana kabisa.
Ako na bao ngapi?
Kuna mjomba
Sijui.
Ako na bao ngapi?
pahali game ya sita.
Yule jamaa wa Sweden.
Game ya sita.
Ako na bao ngapi?
Ah, hii tutahesabu 07 vizuri.
By the way, unajua cheki, Tukiongelea ma striker hawaja perform this season.
Pale kuanzia game ya Leeds kupanda.
The biggest striker wa kuongelea ni Isak.
Isak Isak hakutrain.
Isak bado hajashika touch. Hakutena.
Oh,
Na hajakuwa na Na hajakuwa na minutes this season.
Hakuwa na pre-season.
Oh, so bado mna protect Isak.
Hajakuwa na minutes zenye Tuna
Protect
After all umeona after against Chelsea whatever he did.
protect bado.
I like unajua cheki.
Ameassist kitu game ya Chelsea.
Bro, ile assist hakumean. Jamaa alitouch ball vibaya. Alitouch ball vibaya. Jamaa alitouch ball vibaya.
Aje,
Tuongelee ukweli, tuwe fact.
Bro.
Mnaamini alikuwa anataka kupatia pass Gakpo pale?
Okay, cheki, angalia.
Omse alikuwa ule hata hata kama angepeana ile pass, angemaliza mwenyewe.
Ah, Ndo nakuuliza Be honest, be honest.
Ile bola angemaliza mwenyewe. Yeah, Hakuwa Gakpo Gakpo ndiye ameingililia nini yake.
Alikuwa yuapatia touch. Ile alikuwa anapatia touch Gakpo. So inamaanisha the touch Alitaka kuituliza vizuri,
Ule msee angemaliza mwenyewe. Alijicompose aiweke mwenyewe.
Sikizeni, sikizeni,
ikaenda mbali.
No.
sikizeni, sikizeni.
Lakini check, tuendelee, we are not talking about strikers.
Sikizeni Tuache kuongelea timu zenyewe. Hakuna mafans hao hapa.
Ah, sawa.
Sawa.
So umesema ilikuwa ni Ilikuwa
Wanakuwa wako comment section, usisahau.
Umechagua nani? Ilikuwa mimi next.
Mimi Nimechukua Antonio Semenyo.
Mimi the next one I'll take is Gvardiol. I think for the left back, Gvardiol is good. Attacking wise, Gvardiol is good. Pia huyo self explanatory to everyone. Si ndio?
Ah, no.
Ama kuna mtu anapinga hiyo? Kuna left back mwingine?
Sijapinga.
Huwezi pinga.
Sawa.
Huwezi pinga. Hufai kupinga hiyo.
Ah, ni sawa. Ah, okay. Mimi nitaenda na Senesi. Player wa Bournemouth ya Senesi, ya Senesi. So as in ukiangalia defense ya Bournemouth, hawa huo msee ameibalance, yani wako set.
Umemwona kwa fantasy yako?
Unaona? Yeah, ndio maana ni Senesi, Senesi.
Yeah, Senesi. Alipeana points?
Yeah.
Kweli?
Okay, nice. The other player?
The other player.
I hope mna note down ma player wenu.
Nataka tuelewane kitu moja, hakuna kubonga shit, si ndio? As much as Man U tumekuwa tukifungwa, De Ligt amekuwa akipeana performance nyingine best.
Toka hapa.
Best.
Toka hapa.
Mkiangalia rates zake, De Ligt amekuwa akipeana performance nyingine
Toka Toka hapa.
Hadi unapinga.
best.
Unapinga.
Ngoja, Mimi niko na swali. Una compare De Ligt na nani?
Wewe unataka compare na nani?
Unataka kumcompare na nani?
Timu ingine. Sunderland, West Ham.
Nani? Nani? Na nani?
Compare De Ligt na maplayer na ma center back options zenye ziko. Unamweka above nani na nani?
Wewe sema tu, sema nani.
Hii season. Sasa huyu ndo anataka kucompare.
Okay, the only, the only, the only, sikiza.
Huyu ndo anataka kucompare.
Huyu jamaa
Yeah, sawa.
Acha mimi niwape example.
Example.
De Ligt na Marc Guéhi. Crystal Palace.
Magay. No, no hate, no hate.
Okay, mwingine.
Ah, oh, saini, okay, mwingine.
Okay, mwingine sasa.
Una mwingine?
Mwingine. Ah, tumekubali, mwingine, mwingine.
No hate, no hate, no hate.
Haya, twende Brighton hapo.
Lewis Dunk.
Ah, we acha, we wacha bana,
Ah, we naye.
Delete, delete.
wacha.
Eh?
Wacha, delete bana, delete.
Jamaa Dunk, jamaa delete bado.
Delete.
Delete, delete mazee,
Stop hating, bro. You're hating.
Umse ana hate.
Bro, you are hating.
delete bana, delete.
Hapa una hate bro.
Delete.
Umse.
Hebu okay, compare na defense wa defender wote wa Man City.
Eh? Uh-uh.
Ah, sema tu mmoja.
Delete. Haya. Ruben Dias.
Ah, we acha. This season.
Wewe, this is
This season.
This season.
Nico O'Reilly basi.
huyu ni left back. Sasa tunaongelea center back.
Nico O'Reilly. Gvardiol. Gvardiol.
Sasa tunaongelea center back.
The center back.
Si Gvardiol anacheza.
Oh, jamaa anafanya mabot.
Wewe.
No, Gvardiol anacheza center back.
Center back, center back bro.
No,
Center back.
Hakuna sahi, hakuna defender nini Man City sahi.
Gvardiol
Hakuna.
Hakuna.
De Ligt akikuja ile Man City yuanza.
Hakuna. Man City yuanza.
Watu wanakaa bench pale. Watu
bana.
Yuanza.
wanakaa bench pale.
Haiwezi, haiwezi.
Watu wanakaa bench.
Gvardiol bana anacheza no, Gvardiol is a center back mwenye Pep anamtumia kama left back. Hiyo ni kitu yenye Manchester hamwezi kuwa nayo. Hamwezi kuwa na kocha anafikiria kaa hivyo. Unaona?
Basi Luke Shaw, ngoja ngoja. Tukianza kutaja ma player United tuko nao.
Luke Shaw is a natural left back.
Unacheza ati?
Luke Shaw is a natural left. Right, left, si ndio?
Left.
Gvardiol is a natural center back mwenye anatumiwa but right now anatumiwa kama center back on his position. Last season amecheza left back.
Hawaja, maybe Guardiola aliona huko ndio yacheza fiti.
Pia no bana, O'Reilly ako hapo. Bana, hamwezi weka player yote wa Manchester in front of any City player.
Ah.
Haiwezi.
So, saa. Check tumwachie, hiyo ni opinion yake. We are here to make our own teams.
Kama mtu anapinga hapo, comments hapo.
So comment on your team. Comment on your team.
Mimi the next player I do Bruno Fernandes.
The next player.
Ah.
Bruno Fernandes.
Huyo kijana yafikiria.
Bruno Fernandes. Let me just
Kitia mhuma, sasa tu aongee tu shit.
Ah, bro, sijaongea. I'll be very excited kuona the kind of formation una pick na Bruno na the role, the position utapatia.
Bruno kwangu, if in my formation, Bruno ni 8.
Ndio nasema usitupatie sahi, you'll give us after tumemaliza timu yako.
Okay. Bruno is good ana.
Utuambie the formation you are playing and why you are picking Bruno.
I think okay.
So
I think
Si amekupatia reason mbona amempick.
ashanipatia. Like sasa nasema like kwa hiyo role atanieleza vizuri juu niko na dukuduku. I understand Bruno is a top player na hiyo nilisema I rate him, so I understand kwa nini umempick, but nitaka kuona how atafit kwa hiyo timu yako.
Yeah.
Mokua?
Granit Xhaka.
Bra, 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 bra.
Granit Xhaka.
I think
Why are you going with my player bana?
Granit Xhaka. Granit Xhaka amekuwa exceptional by the way.
Okay.
Against niliona alipiga shot fulani lakini who is was in the goal? Senne Lammens. Akaichukua tu rais. Anyway, Granit Xhaka amekuwa outstanding by the way.
Ambia watu yani
Lazima wajue.
umenacha na point ngapi?
Ndio tumeanza.
ngoja tumsikie Chris hapa anasema nini.
Bro, unajua ulianza kuhesabu mara ngapi, umebakisha point ngapi ufikie huyo mtu wa juu, na unajua
Ah, sema Arsenal, sema mtu wa juu ni Arsenal.
ndo hapa nataka kupatia hii point.
Yeah.
Nataka kuona Man U ikishinda back to back.
Ai, trust me, kuna mtoto atazaliwa leo
The next game bro.
Bro, next game uko na Liverpool.
na akiwa one year Manchester itashinda.
Huu Liverpool
Ai.
If you guys are going to win against Liverpool,
tutakuwa hapa. Yeah.
Next, hiyo ndo next.
nitaacha kwa write off.
Chill.
Sawa.
Wajua nini? Huyu anaongea hivyo juu anataka tumshike huyo Liverpool.
Bro,
Wazi
Alishindwa kumshika.
bro, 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 we are not, check it, bro, bro, sikiliza.
Alishindwa kumshika mpaka nani akamshikia.
Bro, sikiliza, bro. We are talking about football. Na hapa tumeweka all hate kando. We are talking about Manchester United winning back to back games. You guys bado hii season hamjashinda back to back.
From which season?
Tuna accept.
Hata kutoka last season ilikuwa bado ina shida.
Kutoka season gani Manchester ameshinda back to back?
Mnashinda game moja, then the next game mnarudi zero.
Beating as obvious.
Mnashinda game moja.
Wazee mnabonga hii season lakini mnabonga ni kama mbio mmeenda mbali. Mso mmeacha na 6 points.
Si hivyo, si hivyo, Chris.
Man City imeacha sijui na point moja.
Chris, Chris, Chris. Chris, Chris.
Hautaimaliza mbele yangu hata kama ni moja.
Sawa.
Si Chris ati tunaongea mbaya kuhusu timu yako, ni performance ya timu yako. Hamjatuonyesha mnaweza shinda back to back games.
Sawa sawa.
Wajua auongelelei Chelsea juu alishinda game ya Liverpool. Unajua hiyo?
Tuongelee pia Chelsea wamekuwa na some bad games, eh? Lakini we are on to it. So, Moko umetaja Granit Xhaka. Kwa my team ninaenda kutaja jamaa anaitwa the striker wa nani? Wa Brentford.
Anaitwa mwenye alifunga Manchester mbili.
Sijui Thiago, sijui something
Mwenye alifunga Manchester.
Thiago, Thiago,
Thiago.
Thiago, Thiago.
Thiago Silva.
Thiago, Thiago.
Thiago.
Juu alifunga Man U.
Ah, no, not juu alifunga Man U. Tuseme ukweli.
He's actually good. Ako poa.
Amekuwa very good. Ukiangalia on all the shots zenye amemake hii season, sijui ni almost four.
Amesainiwa hii season, si ndio?
Eh?
Amesainiwa hii season.
Almost four zimekuwa bao.
Oh, uliona bao
Ameonyesha ako very clinical akipata opportunity, na akiwa in front of goal ana make sure anafunga kitu. Ukiangalia ile bao aliyofunga ya kwanza, bro, mi nilikuwa tu naona wewe unataka kuniambia yule kipa unaweza blame hiyo shot?
Haiwezi. Angeshika na angeshika angededi.
So in short,
Sawa.
Thiago ameonyesha he is very useful to the Brentford side na with his performance naona ana deserve kuwa kwa timu yangu. With the way timu yangu itacheza, ana fit kwa hii team.
Sawa.
So the next player ni Rice.
Mchele.
Mchele.
Okay.
Na I'm not explaining Mukua.
You're not explaining.
You all know why he's in my team.
Ooh. Next player. Eh? Top assister Jack Grealish.
True.
Ingawa vibaya. Nani anapinga hiyo? Nani anapinga hiyo? Jack Grealish.
Unajua kwa nini bado hiyo nitaweka kama ya Bruno. Nitaka kuona formation yako na nitaka kujua venye Grealish atafit kwa hiyo the full squad.
Okay, kuna huyu striker wa Newcastle. Nicky
Woltemade.
Woltemade. Sijui kama mnamjua striker hapa, ni mimi peke yangu ndo nimeona huyu striker hapa yako mbaya.
Nice. Ako sawa.
Cheki, ako very unique, his playing style ako very unique. Alafu nimeona he can also dribble. He's so good designer, anaweza dribble.
Alafu anajua kubuli ma defender.
Yeah, he can dribble, anaweza make
We, mnispelie Grealish.
Ati tumspelie Grealish. Bro, si hata uende hata kwa game ya Everton uangalie jina.
Andika tu venye iko.
Wache kujaibisha mbele ya audience.
Ni wakati niliwatuma muangalie kwa game ya Man. Waliwaambia niliwatuma muende kuangalia kwa game ya Man U, mliangalia?
Ulikuwa back kwa huyu striker huyu. Mimi. W O L
Wait a minute.
W O L T E M E M A D E. Yeah.
Okay, so are you all in agreement with the pick?
Yeah. Ako best, ako best.
Ako sawa. I think he's a good striker.
Yeah.
Huyo ako sawa.
Chris?
Okay, mi nitaenda na huyu mtu Chelsea walitumia pesa mingi, anaitwa nani?
Enzo.
Enzo, yeah, Enzo. Okay, to me Enzo, I find it hii season amekavyo part hiyo game
Enzo Fernandez. Yeah.
Amejaribu kubeba nini?
nani ya Palmer fiti.
Yeah, ame step up.
Yeah, Enzo, alafu player mwingine I think Anthony wa Burnley.
Anthony Burnley.
Yeah, Anthony wa Burnley.
By the way,
Yeah.
So Chris, inaitwaje, do you guys feel like Maresca anafaa stick na Enzo as a number 10 role?
Yes.
No. No.
Juu ile role amekuwa akimchezesha hapo nyuma inaonyesha Enzo hajakuwa very impactful, lakini from the injury Palmer amekuwa nayo, venye nani ame step up kiasi, juu as much as wanachezesha Pedro kiasi kama juu Pedro is he a 9 or a 10?
Okay, maybe. Nani?
Pedro.
Pedro is a 9.
Pedro is a
Is a 9.
Yeah, is a 9.
A natural number 9.
Pedro ni 9.
Sasa si ndio?
Yeah.
Lakini Enzo the role amekuwa amepewa after hiyo Palmer kuumia umia kiasi imeonyesha Enzo amekuwa more impactful kwa game.
But fikiria hivi, Enzo kupanda kwake it's because Caicedo wako.
Yeah.
Sasa ndo nasema
But I think okay, mi kenye naona hata Palmer akirudi, Maresca tu ni the only thing Maresca anafaa kufanya ni kuangalia tu ni vipi anaweza ensure hii form yenye Enzo wako, whatever Enzo is doing now, ataibeba hadi kwa Palmer akirudi.
Ibaki. Kweli.
Juu anaweza jaribu hata Caicedo ni 6, yeye ndo ana hold. Unaona? Unaweza jaribu kucheza na 2 10 number 10s tu, yani tuone tu venye inaweza work. Same thing venye niseme nani Arteta alijaribu na hii game yenyu ya juzi.
hii game ya juzi before Odegaard aumia.
Nani hii ya Eze
Na Rice alafu na
yeah, na Odegaard.
Na Odegaard
Na Odegaard.
Rice akihold.
Yeah. So as in Palmer akirudi, at least acha tuangalie ajaribu tuone venye itakuwa.
Okay. So nani?
Hii itawashtua. Hii itawashtua.
We are ready for it. We are ready.
Hii itawashtua.
We are ready.
Shtua.
Anthony Gordon.
Anthony Gordon.
No.
Anthony Gordon. I think
Still doubting the pick, still doubting the pick.
Anthony Gordon has been there, will still be there always. You'll still feel him. I think he's just a good attacking player.
Okay.
Kitu yenye Manchester anafaa afanye ni kumnunua tu huyo.
Tununue alafu tupeleke wapi?
Eh? Tataja player mwenyewe ako kwa hiyo wing.
Kunya.
Kwendeni huko.
Peleka
Bado.
Wewe hapo kwa Cunha bro, ule jamaa ni mchoyo bro, ana
Flop.
Sio uchoyo, umse anatafuta nini yake, bao yake ya kwanza mpaka atulie.
force. Lakini bro, kwa nini?
Mimi sitamlaumu. Wacha afanye vitu anafanya, akipata bao yake ya kwanza atatulia.
Cheki. Unaona saa zingine ndo nakuja kusema hivi.
Okay, angalia yani Gidi, the only part ya Cunha to me niseme inanibo ni hiyo tu part hiyo peke yake, hiyo uchoyo. Juu kuna juu nimekaa kuangalia kuna games zenyewe alikuwa na opportunity ya kupeana
Hakuna uchoyo.
Kama
pass.
Ile game ya Brentford
game
Yeah, alikuwa na opportunity ya Bruno, kuna games zingine yani hiyo ndio only, but ukiangalia game yake na iko fiti.
it's a good example. Ako na work rate ako nayo, lakini sasa pale decision yake ya mwisho iko na selfishness kiasi.
Work rate yake iko fiti. Ni hiyo tu part peke yake ndo anafanya decision ya mwisho ya. Yeah.
Ndo hapo nakujia sasa the point ya do you guys think ndo unaona kwa nini sisi kama fans wa Arsenal tunadhani Gyökeres kiasi amesaidia timu yetu as much as he's not scoring. Ameleta that threat nini pale kwa box, na unaona mawinga wetu hawakui double kama kitambo. Sasa unapata Saka anaweza roam freely hadi unaona venye wana exchange na Timber sababu they are not two players doubling on Saka. Lakini sasa hii madefender wote wako on Gyökeres.
Yeah.
Semeni kama nadanganya.
Ah, uongo.
Wadanganya wala Gidi.
Uongo.
The same same thing.
Bro, angalia game ya Newcastle.
Yeah.
Uongo.
The two main defenders wa Newcastle, they were on Gyökeres, bro.
Ah, bro, acha nikwambie. Okay, to me na perspective yangu, Havertz, unaona Havertz ni more threat than Gyökeres.
Than Gyökeres, thank you.
Hiyo ni kitu iko.
Bro, Havertz was here last season. What did he do for us?
He scored.
Sijakataa, ushaona, but unafaa kuangalia hivi Gidi, unafaa kuangalia hivi Gidi.
He's been scoring.
Ah, nani Havertz, aerial balls yeye ni threat.
Okay.
Ushaona, yeye ni threat. Unaona, hii ball ya ground saa zingine pia ako threat. But Gyökeres, ni ile tu niseme ni kiboi tu fulani, kiboi fulani wa Sweden amekuja tu England. Ni mgeni.
Bas, another mediocre player back to another team.
Ushaona. Sasa unaona venye saizi una vibe, game ni 6. After 10 games utakuwa hapa hivi kutuambia, ah, hebu acha akae chini.
Bado hajapata injury for 3 months.
Na mnafaa kujua ako 20 ako 28 ama
Una wish?
Siwezi wish.
ako 28, ndio?
Sikia nani anaongelea injury.
Ako 20 ngapi?
Tulia kwanza, sikia nani anaongelea injury.
I think I'm having the best.
Muulize Ballon d'Or winner ako wapi sasa?
Na Ballon d'Or mgani?
Ballon d'Or winner wako?
Rodri.
Ile.
Wachana, ule ni legend.
Sasa hii kutoka shinde Ballon d'Or anashinda sana katika medical room kushinda ashinde kwa uwanja.
Ule ni legend. There's no problem. There's no problem. There's no problem. I think kwa sector striker we don't have to talk about that.
Yeah, we know Haaland is top.
Thank you.
Yeah.
Yeah.
So the next ni nani alikuwa ametaja? Mokua?
Umetaja nani?
Nani Nick?
Watermelon.
Eka hiyo kebuli yako vizuri.
Watermelon. Mimi naenda na Mohamed Kudus.
Salah. Oh, Mohamed Kudus.
Bro, umetaja?
Salah. Kudus.
Kudus.
Wewe umetaja?
Nicky Woltemade.
Woltemade.
Umetaja maplayer ngapi kwani so far?
Mimi watatu.
Watatu?
Ni wanne. Wanne.
Mbona hujataja wanne?
1, 2, 3, 4.
6, 6.
Na 5.
6.
Ni 6.
Ametaja nani player mwingine? Si ndio umetaja Gordon,
Na Gordon 6, 6.
Ametaja
6.
unashangaa unasema Woltemade.
Gordon.
Na Woltemade alimtaja kitambo.
6. Sorry. Okay.
Kwani unarudia?
Nishatoka.
So.
Mohamed Kudus. Mohamed Kudus.
Nice choice, nice choice.
Kudus amekuwa exceptional by the amekuwa tu vizuri. Msee amepiga assist, akapiga bao. Like amefunga tu pali time Tottenham wanamtaka. Like where anafaa kuwa, like positioning yake, kuomba link up, amecheza tu fit, like ana deserve hiyo spot ya hapo the right wing.
True.
Okay, the other player mi naenda naye ni player anaitwa Munoz.
Oh, wa Crystal.
Wa Crystal Munoz.
Munoz. Kweli.
Amekuwa fit. Munoz amekuwa at least.
Ukiona amekuwa akiprovide in terms pia ya offensive, ameweza kuwa kiasi ame up game yake this season with all their players. Ukiangalia though wali lose against Wali lose against wanaitwaje hao? Everton.
Yeah, walirudi ni kweli, kweli.
Yeah, they lost against Everton, but is a very top top. Juu ukiangalia the formation nani wanacheza nayo, they are playing with a formation ya 3 3 ni 3 4 2 1, si ndio? So I'll go with Munoz as my right back.
Shamaliza.
Then I have to go to another player.
Kuongea wawili.
So I'll go for my striker. And my striker is Mateta.
Oh.
Mateta.
Oh, your striker.
Tell me a better striker.
Ukisema my striker uangalie jezi umevaa mpaka watu wanashangaa.
Naongelea timu yangu hii inatengeneza. I'm the coach,
Hata huyu mzee anajua kitu alinunua.
Si mtu
Fidel alikuwa sema ni mtungi wa gas.
So nimetaja Munoz na Mateta.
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 So that's my pick.
That's your pick of this season. Player, oh, tuna wangapi?
Huko kuna saba sasa.
1 2 3 4 5 6. 6. Defender sasa. In fact after defender sasa. Na Pedro Porro.
Nice.
Pedro Porro.
Porro.
Pedro Porro.
Buda, mnaona kama kuna mtu atapiga hii timu yangu kweli?
Pedro Porro.
I think for me naweza enda na Bruno Guimaraes.
Bruno G, Bruno G, Bruno G.
Bruno G.
Nice choice, nice choice.
Yenyewe. Pia ninafaa kutafuta player huko Newcastle.
Nice, nice choice.
Nafaa kwenda huko Newcastle nikatafuta player pia.
Mimi nitaenda na Bowen.
Jarrod Bowen.
Yeah, na
Hajakuwa flop hii season.
Ako sawa.
hadi Analead attack ya West Ham. Yeye analead attack ya West Ham, alafu na huyu msee wa Palace anaitwa nani?
Nani?
Munoz, ya Munoz, ya.
Munoz ishamchukua, bro.
Munoz ashachukuliwa.
Ah, fuck you.
Ishamchukua.
Ah, sasa mimi nitaenda na huyu defender wao, huyu mwingine, huyu mwenye alikuwa ende Liverpool.
Ashachukuliwa.
Mage.
Yeah.
McGee. True.
Popo is a top choice. Okay.
Mimi I think after hapo tunaenda na this player wa anaitwa nani? Kwa Chelsea. Give me Estevao.
No, bro.
Estevao.
One wonder goal inakufanya
Bro,
Estevao.
unashinda hapo umetuambia Estevao, Estevao.
No, it's not, si mambo na bao katika huyu kijana.
No.
Angalieni venye huyu kijana anacheza.
Amefanya nini?
Ameonyesha nini?
No, this kid is a wonder kid.
Ameonyesha nini? Ah, ameonyesha nini?
This kid ametolewa mara mbili juu ya red card.
Ah, ameonyesha nini?
No problem.
Remember that.
No, lakini sasa hizo red cards zenye zimefanyika si yeye ndo alipewa, ni another player.
Like, ndo nasema, so this hujaona the full potential ya huyu player.
Sawa basi. Wacha
Ah, ni sawa, ushamtaja.
Ushamtaja, ushamtaja.
Ushamtaja.
I like Estevao. Estevao ako poa. Estevao.
Ushamtaja.
Wonder kid, wonder kid.
Nilikuwa naenda mimi naenda kucheza na striker wawili. Ngoja kwa nini yangu. Hugo Ekitike. Nacheza na striker wawili.
Top choice, top choice, top shotter, top shotter.
Hugo Ekitike. Naenda kucheza na striker wawili. Hugo Ekitike. Umeona kitu anafanya? Slot alichemsha game ya juzi juu yake. Hiyo hataki kujua. Alafu utamuona game ya Man U amemwanzisha huyo Hugo Ekitike.
Umesema Klopp?
Si Klopp. Slot.
Oh,
Hata mwanzishe, hata mwanzishe, hata mwanzishe.
Wallahi atamuanzisha game ya Man U.
Taika Maguire.
Ataanzisha Ekitike.
Ah,
Juu nani ameonyesha is not performing bado.
Kwanza mlikuwa mnaniambia story ya Yoro. Yoro ameitwa national team.
Sasa ni juu ya injury ya player.
Mbona hiyo ya nyuma mlikuwa muone injury?
Si ilijua vitu juu ya kuna injury. Lakini ni top shotter, ni top shotter pia.
See that one. Top shotter, top shotter.
So to the next team yangu, ninaenda kuweka pale, and the only man who can service Mateta, you all know him.
Who?
Let it all work. Eze, the only man who can service Mateta very well is he.
Kweli.
Si mnaona hata nyinyi mmeshindwa kuongea hapo. Ndio nawaambia, mnaona kuna mtu kweli atapiga hii timu yangu. So the other defender I'll go for, juu nilikuwa nimeenda na Big Gabi, so I'll go for my left side ya Timu yangu itakuwa very weird juu nitacheza na both players watakuwa left foot, center back left footed, because I want, nataka hiyo aggressiveness na nataka speed kwa timu yangu. Na so talking about speed, you all know who is the fastest defender in the league?
Khusanov.
Van der Ven.
Khusanov.
Van der Ven. So Van der Ven.
Hiyo choice ni mbaya kweli.
Van der Ven na nimesema Eze na Van der Ven. So hizo ndo choice zangu.
Mlichukua Marc Guehi?
Yeah, alichukuliwa.
Marc Guehi. We. Acha niende na surprise. Trevor Chalobah.
Red card guy.
Yeah, by the way, Chalobah amekuwa fit, amekuwa fit, yeah.
Trevor Chalobah.
Mbona sikuchukua Trevor lakini?
Trevor Chalobah.
Chalobah amekuwa set, yeah, amekuwa
But
Amekuwa ule msee
set.
Trevor alipigwa red?
ameshikilia. Yeah, lakini ameshikilia ile defense ya
Huh?
Alipigwa red?
Na already alipigwa tu.
alipigwa red lakini ameshikilia hiyo defense ya ameshikilia hiyo ya Chelsea.
But hiyo defense ameicheza fit.
Nataka umalize niseme huyu player haraka.
Sema.
Sema, usituambie player wa Man City sasa.
Ni huyo Tijjani Reijnders.
No.
Tijjani Reijnders.
Hata wa Man City wanakwenda tu jela wote sasa.
Sawa. Cheki.
Jela aje.
Tijjani, sikiza, I rate Tijjani, but I have a problem with Tijjani when he's going forward.
How?
His decisions.
How?
Amemiss bao zingine very open for him.
There is no problem. Hiyo si kazi yake.
Sawa.
Kazi yake ni kufeed. Kuna mtu hiyo ni kazi yake.
Haya.
But I'm going with him as my center attacking midfield.
Okay. Chris?
Naenda na nani? Aitwaje huyu? Huyu zinga wa aitwaje huyu? Achana na Adam. Huyu zinga wa Newcastle, huyu midfield au Brazil.
Bro, Joelinton has been very poor this season.
Mimi nitamchukua tu, naenda na formation yangu ni nini?
Oh, sawa.
Ni nini?
Sawa, formation yako sawa.
Ni nini? Ushaona ya, so nitaenda na Joelinton, alafu na Mbeumo. Mbeumo.
Yes.
Sawa.
Yeah. Amekuwa.
Haya, sawa.
Ametusaidia pale tunaona. Nina hamwezi ona juu mna hate. Hamwezi ona juu mna hate.
1, 2, 3. Oh, my other player.
Yep.
Nimechukua Odegaard.
Hebu acha.
Nimeuliza, sijasema nimechukua Odegaard. Nimeuliza.
Walikuwa nadhani umewataka kusema Odegaard.
Nataka kuuliza.
Oh. Hakuna mtu amemchukua,
Mmemchukua?
Yo!
hakuna.
Chukue.
Unajua hata mtu wa Arsenal hawezi mchukua.
Chukue, hata mtu wa Arsenal mwenyewe hawezi mtaka.
Hawezi.
Enda ukota player kule Crystal, si Crystal Palace, itwaje? Sunderland. Si Sunderland. Hata Crystal Palace.
Crystal Palace.
Crystal Palace by the way iko na
Acha nichukue Kyle Walker.
Okay. Yo, yeah.
Kyle Walker.
Yeah. Hiyo siwezi kata, siwezi pinga.
Kyle Walker Burnley.
Hey bro, hiyo timu yako iko na tired legs, bruda.
Siwezi pinga.
Hiyo tired legs I need
Zi.
Wasema hawezi cheza games tatu kufuata.
experience. I need experience. Imagine huyo ndo mzee peke yake kwa hii kosi, kwa kosi yangu.
Sasa Mokua
Ryan Gravenberch.
CDM yako.
CDM.
Nice.
Ryan Gravenberch.
Okay. Are you guys ready for this player?
Huyo ni Arsenal.
Are you ready?
Huyo ni Arsenal huyo.
Are you ready for this player?
Huyo ni Arsenal.
Hey, hizi spelling zinanipiga chenga mazee.
Siwezi say
Andika hivyo hivyo.
Andika tu hivi.
Gravenberch.
I'll go with Sir
Wa Tottenham ama Palace.
Yeah, no. Wa Palace.
Palace.
Sa.
Ismaila Sarr.
Ismaila Sarr.
Yeah. Ako fit.
True.
The man mwenye Liverpool wakimsikia they run away.
Yeah. Mazee, amecheza kama game 8 na Liverpool amefunga bao 7.
Zote.
Sarr has been very very little hii season kwa timu ya Crystal Palace.
Lethal.
Ameweza kuprovide some assists na pia goals. So I'll go with Sarr as my right winger. I would have loved to go with Saka, but Saka has been out for some time. So it pains me not picking Saka. But for my left side of the attack, guess who, guys? Guess who?
Nani?
We Gidi, kwani hao player ni wangapi umename?
Mimi nimename 10.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
11.
Si ndo namaliza?
11 mpaka saa.
Uliza nani pale?
Hajafika 11.
Bro, mbona timu yangu si mimi ndo najua venye napanga timu yangu. Why you guys very
Very what?
Mnanibo.
Bas, harakisha, niko na player tayari. Niko na player.
So hey, mazee, hapa kwa left mazee, the left side of my attack bana. Iko so lucky. Naona karibu maplayer wote wakali wa left side wamechukuliwa. Ama nitafute number 10 role ni
Ati maplayer wakali wa?
Huh? The left side.
Oh, left, oh, left side, oh, left side.
Left side. Ama nichukue number 10. Nichukue number 10 alafu niweke, ama nicheze double pivot.
Tachagua mwenyewe.
Sema bana, sema, sema bana.
Sema eti yote.
Tujue ni gani.
Nikicheza double pivot sitakuwa na attacking midfielder. I'll just have to be very shameful na kwenda na huyu player.
Mgani?
Is a Aston Villa player.
Left.
Yeah.
Lucas Digne.
No.
Konsa.
Kwa sana.
Mazee, unajua nimenyamaza hivi juu ninashindwa player wa kutaja wa upande wa left.
Wallahi, mimi kuna player hata player wa mwisho sijui
Left wing.
Mimi
nitachagua nani.
Ama left back.
niko naye. Mimi niko naye. Au nyamaza, ataweza taja player wangu bana.
Cheki.
Wacha ataje.
I'll go with Kevin Schade.
Kevin Schade.
Ah, Kevin Schade.
Kevin Schade.
Oh, Kevin Schade.
Sawa, nice.
That's a nice pick.
Pigeni.
Who does that? Who does that?
Kevin Schade maze on my left side.
On your left side. Ushamaliza shughuli yako, si ndio?
I mean shamaliza.
Acha nimebakisha wangapi? Wawili.
Mmoja.
Si ni moja.
Wawili naye.
Mmoja.
Mmoja. Wewe kwanza
Moja.
1 2 3 4 5 6 7 8 9.
unataka kucheza.
Buda, kwani tukitinda maplayer yote.
Kwani wewe umetaja ngapi?
9.
Nine aje. Si mbaki mmoja.
Nibaki, si hadi mimi nibaki na moja.
Mimi mbaki na mmoja.
Bro, kuna player hujataja? Wewe, hebu mtajie huyu player zake.
Nani sijaandika hapa?
Eh.
Oh, yeah.
Sina shangaa, taja player wako moja buda.
Ekitike. Naenda na nini? Yote nani yule center back wa Brighton, John Van Hecke.
Van Hecke.
Bro, kuna some top defenders tumeacha, nasikia vibaya.
Aya, mimi for my left back Chelsea boy Marc Cucurella.
Fuck.
Marc Cucurella.
Yeah, iko set, yeah.
Hiyo iko fit. Hiyo iko fit, iko fit.
Yeah.
Eh.
Iko fit.
Wallahi hadi
Sasa kutafuta tena. Unaanza kutafutia wapi?
Nimechanganya wengi.
Ah, niseme
Tulia. Oh, hakuna left back kwa hii timu.
tena ngapi yao. Wasema hadi
Hakuna left back walai.
One, two.
Sasa ndo na realize.
eh.
Oh, wewe tulia. Hii timu nilikuwa naipangaje kwani?
Itabidi
Ukisema sijui nini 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 nini.
Tulia.
itabidi nimebadilisha formation sasa juu we.
Hata mimi naona wazee.
Ah, utabadilisha formation, huwezi rudia player, huwezi
Ah, nimeona makosa. Nimechukua mastriker wawili.
Tuendelee, tuendelee. Tafuteni hizo timu tu.
Ulichukua bila mpango. Ulichukua maplayer wawili bila mpango.
Tafuteni hizo timu. Bado Chris.
Bado.
Dakika moja tu kuna player fulani na mcheki.
Cucurella alikuwa wako ni.
Hayo alishanikoroga hesabu hadi.
Mimi mkinifunga na ikosi yangu. Ikosi yangu.
Cheki, mtu anaweza fanya sub.
Ah, hakuna
Hakuna.
Azi, too late, too late brother.
sub.
No. But I have the players for that formation. I have the players, the right players for the formation.
Yeah.
Nibakisha player mmoja au nani ameniharibia hesabu wallahi. Nitaenda na Pino. Ama kuna mtu amemsema?
Hakuna.
Ah, nitaenda na huyo.
Pino. Pino kweli he's been doing good pia.
Yeah.
He's been doing so good.
Sawa, ni 11.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. 1 2 3. Nimejua vile nafanya. Nishajua kitu nafanya.
Mimi formation yangu iko tayari.
Picha yangu iko tayari.
Inabidi tu nibadilishe wallahi.
I was so obsessed with strikers nikasahau right.
Cheza na madefender watatu kama Amorim.
Ah, huyu ni mediocre coach.
Hata mimi nacheza na defender watatu, by the way, on a serious note. I'm going to play with only three defenders. Yaani niko nao kwa nini yangu. Kwa kupeleka. Utafuta nini wewe? Shamaliza.
Shamaliza.
Leta timu yako hapa sasa.
Chris, umemaliza?
Hata mmaliza.
Si hadi msana anasema manager yake kabisa kabisa.
Sasa na formation.
Manager yako. Ah, okay, tuchorea wewe, acha sio tu manager, sasa ingine ndio nawapangia. Manager mimi naenda naye ni huyu wa Bournemouth.
Eh, true.
Sawa. Yeah.
Wangu. I think si unajua tu.
Sema Guardiola.
Ni huyo tu.
Guardiola.
Guardiola. Guardiola, I think.
Oliver Glasner. Oliver Glasner.
Bro, mbona umeenda na kocha wangu mwenye anacheza hii formation?
Kuna Arteta bro, top of the
Oh, si Arteta. Si
Si Arteta tena.
table.
I know the kind of formation Glasner tu peke yake anaiweza hapa.
Arteta tena.
Top of the table bro.
Glasner ndo anaweza hii nini.
Oliver Glasner.
So but in terms of teams zimekuwa
Hebu jaribu kunipangia hiyo nini hivi uone inaanguka wapi.
in terms of teams zimekuwa zikiperform,
Yeah.
my coach, I'll go with mwenye anaweza chezesha hii squad
Si Arteta.
Arteta tu. Sema tu Arteta. Hatuwezi kujaji.
So mseme ama useme wa Kenya, bas.
Sema Peter Okidi wa Shabana.
Chagua moja. Bas.
Peter Okidi wa Shabana.
No, useme Wenger.
Chagua moja.
Umesema kocha wa nani? Chris.
Bournemouth.
Wa Bournemouth. Bro, sema tu Arteta.
Ndugu, kwani uamini Arteta?
Wewe cheki but
No, the Brentford coach.
Brentford.
Yeah. No, ina hii formation na with the kind of players nimepick ni coach wa Brentford. Naweza taka coach hii timu yangu. Anaitwa nani? Let me check his name.
Andrew.
Anaitwa Andrew
Andrew K.
K.
Ungechukua kocha wa Sunderland bwana.
Ni wacha niende naye juu most of the players nimefocus pia wengi ni wapo. So
Amwezi nipea nini draft hapa karatasi.
I'll go with Enrique. Alafu this is how ninaenda ku line up my team. Raya keeper. I'll go with Caicedo, Rice.
Kuna mtu fulani mazee sijui
Caicedo Rice kama CB.
dakika moja tuniambie mtu fulani hapa kitu ya ufala. Cheki niko set. Niko set, si nitakushtua.
Utashtuliwa usijali.
Niko
Utashtuliwa usijali.
sawa.
So I'll go with Raya as my keeper. Then wacha niruke hapo defense kiasi niende hapo midfield.
Yeah.
I'll go with Caicedo as my main man. Sema sawa.
Anza akipanda. Anda akipanda.
I'll go with Raya as my keeper, then I'll go with Big Gabi, Van der Ven na Munoz. I'll go with the back three. Then after going with the back three, I'll play at the midfield.
Hiyo ni idea yangu.
I'll play a double pivot of Rice. Ama wacha tu nipange tu. I'll play a 3-4-2-1. Ah no, a 3-4-1-2. Usikiza?
3 4 1.
3-4-1-2. Yeah. So nimekosea ama mbona najichanganya? Yeah, 3, yeah. I'll play with my defense itakuwa Big Gabi. So let me start afresh just for the viewers. My goalkeeper Raya. As defensive, in terms of my defenders, I'll go with Big Gabi, Van der Ven and Munoz. My three center backs. I'll use Munoz as my center back kwa hii team yangu. Then as wataenda as a three center back. Then niteka hapo katikati niteka Declan Rice. No, Caicedo as my main man, alafu Declan Rice.
Alafu nitaweka Kevin Schade on the other wing, mimi napenda kumuita Schade. Then niweke Ismaila Sarr on the right na Kevin Schade on the left. Then pale mbele nitaweka two main strikers, nitakuwekea Mateta na nitakuwekea Thiago. Defend if you can. Defend if you can.
Sawa.
Mokua?
Hey, kimeniramba. Kimeniramba hapa. Eh?
Endelea.
Sasa mimi formation yangu sitawapatia formation mwanzo. Ndaandika na mjiandikie formation chini. Unajiandikia formation chini. Haya, twende. Goalkeeper Dean Henderson, si ndio? Nacheza na madefender watatu. Itakuwa Trevor Chalobah, Van Hecke, alafu na kuna yuto nani? Pedro Porro. Alafu hapo katikati tutakuwa
We, nimesahau kutaja mtu kwa timu yangu, sorry. I'm sorry. Nyuma ya Mateta na nani? Nyuma ya Mateta na Thiago kuna
Dawa tu.
Eze.
Eze. So ninacheza a 3 4 a 3 2 4 2
Dawa tu 3 3
3 4
3 3 3 2.
3 2 4 2.
Hao ni 5.
Eh?
Plus goalkeeper 6.
Niga unaanzisha mpaka formation yako.
Tulia.
Yaani amejinga yake.
We kwani tulia, kipa si iko peke yake. Then nachezesha center back watatu. Hao ni maplayer wangapi?
Wanne.
Wanne. Then nakuwekea wawili.
Midfield.
Rice na Caicedo.
Hiyo ni pivot wawili.
Ndio.
Rice na Caicedo.
Hao ni watu wangapi?
7 6
Sita.
6.
6. Si hiyo ni 3 2.
4.
Alafu nakuwekea Eze. Nakuwekea nakuwekea tulia.
Coach, hiyo timu ilifungwa. Hiyo ni Manchester msee.
Sikiza.
We ni Amorim.
Let me come again. Raya, no pun intended. Raya, then I'll go with a center back nini ya maplayer watatu, Big Gabi, Van de Ven na Munoz. Then itakuwekea hapo mbele yao nitakuwekea Caicedo. So it will be a 3-1.
Hii shit ningedraft vizuri kwa paper.
Hata mimi ndio maana ninachanganyikiwa juu sijaweka kwa paper.
Sema bana, pepa nini we sema.
Sema bana, sema.
Asikiza, ndio nasema si nimekuwekea Big Gabi, Van de Ven na Munoz mbele ya Raya, then nikuweke Caicedo as my main man, as the
Two main men.
Pin pivot.
DM, as the DM. Alafu hapo mbele ya Caicedo nikuweke nini ya maplayer wanne, nikuweke Eze. I'll be playing hapo nitakuwa ninacheza kitu inaitwa Eze, tutakuwa tunacheza Declan Rice, Kevin Schade on the left, Ismaila Sarr on the right, alafu Eze mbele yao kidogo as the nini, as the Eze as the attacking midfielder. Then itachezesha the two main strikers, Thiago na Mateta. So are you guys umenielewa?
Angalia pale kwa jacket.
Achana na.
Endelea endelea we mkuu twende.
So umeona? Ndio nimesema hivyo. Ama mnataka tena nirudie?
Na usirudie, wewe endelea mkuu.
Wewe nani, endelea, endelea, achana na mtu Arsenal. Wako tu confused kama hiyo timu yao.
Ni huyo hapana.
Endelea.
Wasema ni Gary Neville akiwa Sevilla.
Oh, hii timu kali bro.
Twende twende mkuu ni wewe.
Gary Neville akiwa Sevilla. Timu ilikuwa ya mkoroga vibaya sana.
But cheki, kusema kweli nimejikoroga hapo kwa left back.
Ndio, ni kama gari leo. Cheki, endelea, achana leo mtu Arsenal.
Hapo kwa left back tu. Imebidi nimeenda na back 3.
Acha nikupatie back three yangu. Hapa goalkeeper I'll go with Dean Henderson. Alafu my three center backs watakuwa Van Hecke, Pedro Porro na ito nani? Acha ni confirm hapa nilisema nini. Trevor Chalobah katikati yao wawili. Oh, Trevor Chalobah. Alafu kusonga mbele CDM nilichukua nani? Ryan Gravenberch. Alafu Ryan Gravenberch, Semenyo na nani? Semenyo mbele yao, Gravenberch na chill chill kwanza nikupatie, alafu utahesabu mwenyewe kwenda hapo mbele.
Ngoja, hiyo ni 3.
Gravenberch, Semenyo na wing backs actually. Nitacheza na Jack Grealish na Kudus on the other side. Alafu hapa katikati kuna Semenyo na nani na Gravenberch. Hizi wing back ni Kudus na nani yote nani?
Nani,
Kudus na Grealish. Alafu hapa mbele striker wawili, Ekitike na how do you call it? Na Haaland.
Na Haaland.
So mimi na wewe tunacheza 3 3 1 4 2.
Mimi nacheza 3 4 2.
3 1 3 1 4 2.
3 1 4 2. Ah?
No, haiwezi kuwa 3 1 4 2.
Oh, wewe wacheza 3
Yangu ni 3 4 2.
Hebu cheki ngoja. Si umesema nani?
Huu ni 3 4 2.
Huu ni
3 4 2.
Yangu ni 3.
Buda, kuna player mmoja, kuna player mmoja, uko na player.
Uko na less, uko na less ya player moja.
Si ndio nakwambia ni 3 1, huu umesema huyu jamaa wa CDM, Alafu 4 4.
CDM,
Alafu
Tunasema ni
Wote wawili.
Si chill.
Wote wawili hawezi kuwa makocha.
Cheki, alafu 4, alafu 1.
Mi formation yangu ni 3 1 4 2.
Alafu 2, alafu 2 strikers, ndio?
Yangu ni 3 1 4 2.
3 1 4 2, hivyo ndio kitu msema anasema.
Acha nikuulize. Oh, nilikuwa nimeacha Shaka nje.
Tena bado uko na Shaka.
Sasa nakwambia yangu ni 3 1 4 2.
Kwanza kuna player ngapi?
Uko na pivot wangapi?
Si uchill nikwambie. Nilikuwa na Shaka. Shaka na nani? Shaka na na Gravenberch.
Au na player wawili, ndio?
Alafu hapa mbele, mbele yao nani Semenyo.
Five, Semenyo.
Alafu hii kando hapa kwa wing backs Kudus na Grealish. Alafu hapo mbele ya nini kutakuwa na nani hapo Ekitike na Haaland.
So ni 3
Kazi kufunga.
Ngoja.
2 4 2.
3 3 2, si ndio?
3 4 1 2.
Okay, sawa sawa.
Sawa.
3 4 1 2.
For the winning team,
Just laughing.
For the winning team, keeper ni Donnarumma. Then left back Cucurella.
Cucurella.
Then I have four defenders. Cucurella, center back wangu ni Konate Gvardiol. Then Kyle Walker as my right back. Then for my CDM nimekuwekea Bruno Guimaraes. And then Tijjani Reijnders as my 8. And then Bruno Fernandes as my 10. Sawa. Hapo mbele Newcastle striker Woltemade. Then on my left Gordon. On my right Estevao.
So formation yako ni?
4-3-3.
Okay.
4-3-3.
Ningechukua left back sasa ningekuwa tu ni na formation ya 4-3-3 na kocha wangu Arteta.
Ah, cheki, okay, mi pia mi naenda pia na 4-3-3 but na false 9. Sawa, mi naenda na false 9. Ah, okay, goalkeeper wangu ni Robinson Roefs, huyo Roefs, ah. Aya, hiyo defense yangu back 4 nitaenda na Timber, Senesi, nani De Ligt na naitwaje Mark. Sasa nilichagua center backs watatu nikasahau kuchagua left back. Mark naweza mchezesha kama left back. Haya, CDM nilichukua Joelinton kwa sababu nataka hiyo body yake hapo katikati kugongana na watu. Haya, naenda na 2 nani 43. So midfield yangu ni Joy, Enzo na Pino. False 9 wangu ni Bowen. Left wing ni Mbeumo. No, right wing ni Mbeumo, left wing ni Antony.
Gordon.
Huo nani wa Burnley.
Gordon si yako kwangu. Kwani unampa paka Gordon?
Okay, so hiyo ndo
Hiyo ni timu hiyo unaenda kubeba FIFA Club World Cup hiyo.
So guys, as a audience hapo nini mtakuwa allowed kwa ku comment hapo chini na mi naenda na 3, mi naenda na 3 2 4 2.
Wewe naye paka ulikuwa useme tena yako.
Aya, Mokua anaenda na 3 4 1 2.
4 1 2.
4-3-3.
4-3-3 false 9, yeah.
Oh, tulia. 3 3 2.
Unaona deformation ya kukoroga.
Wazee, inanikoroga, bro.
Kama vile hiyo timu yenyu watu wala akili kila
Hiyo hiyo timu haiwezi fika pahali.
Inanikoroga. Wajua ni venye sijaiandika mahali nikaiweka vizuri. Lakini
Mimi yangu hata nishashika. Ni 3 4 1 2.
Watu wa Arsenal hawashiki.
3 niko na 3 players center back, niko na Declan Rice, niko na 1 2 3 4: Declan Rice, Caicedo, Kevin Schade, Ismaila Sarr, Eze, Thiago na Mateta.
Mushiki si ati
Hiyo timu watu
Wewe buda, hiyo timu ni kali. So that's my team. Mtaweza kusema ni timu ya nani iko best, tutaitengeneza into graphics hapo. Alafu umesikia kila mtu amesema timu yake. So we are welcoming the main pundit, Mr. Kevin, aje arate team zetu.
Yeye ndio judge.
Wewe kuja, kuja, kuja tu.
Mimi ndo naamka, mimi ndo naamka.
Ah, hata usiamke, usiamke. Kuja tu, kuja tu ongelele hapa. Kuja rate our teams. How do you rate hizi team?
Hapo katikati. Jameni. Jameni, ndio judge.
Wait, na disclaimer.
Disclaimer nini?
Mimi kama coach wa hii timu yangu, hii timu yangu ni mbovu in terms of formation, but on paper it's a very strong team.
Timu mbaya tutaijua tu. Tutaijua tu. Sasa Unaangalia nini?
Gani inakaa kushinda liga hapa?
Ah, see you are rating, tuendelee, tuendelee.
Sawa. Donnarumma alikuwa kipa wa nani?
Mimi.
So kwa squad ya Pele tunaweza sema So summary ya timu yake, no, hiyo ndio ya kwanza nimeanza nayo.
Hiyo ndo kosi kali.
Si ati ni kali.
Summary, summary, summary.
Sawa, sawa.
So balance upande wa, okay, iko na balance ya Rating yake tunaweza ipatia 8.
Iko nayo.
Sawa.
Okay.
8 kwa sababu it has a strong midfield. Wings iko creative.
Very.
Sawa. And a good defense.
Thank you.
Sawa.
Thank you.
Attacking tunaweza ipatia 7.8. Ratings ni over 10. Sawa. So needs a more proven striker. Kwa sababu umetupatia striker gani?
Woltemade.
Attacking yako iko na Gordon, Estevao, Woltemade. Sawa.
Yeah, ina lack.
Inataka that ungekuwa na mtu kama Haaland hapo tungekuwa tushafunga mchezo.
Si ati nini.
Defense solid. 8 point something.
Sifiki 9.
As easy. Hey. Hey. So defense yako iko sawa, cohesion na chemistry 7.5.
Okay.
A mix of styles and leagues. Right? Inaweza badilisha.
Kweli.
Lakini uko sawa. So overall, Overall, wewe unaona unaweza kuwa na kama ngapi?
Overall. Overall. 9.
So, hauna hata 9.
8.5. 8.8, 8.5, 8.5, 8.5.
Average kuja 8 na hakuna yenye umepata 8.5. Hebu acha wewe.
Iko, iko.
8.5 gani?
Iko.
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 Iko yenye nimepata.
Iko. 8.5.
Niko.
So overall tunaweza kupatia 8.1.
Okay.
Sawa. Overall ya 8.
Aki kama kuna timu kubwa kuliko hiyo.
Iko. Iko kikosi kubwa. Iko. Chris.
Yeah.
Tukienda kwa Chris sasa. Yale ya mwa center backs watatu.
Ah, zile tu na wanne mimi. 4-3-3, 4, mimi nilienda na false 9.
So yeye tunaweza kupatia, okay, wache niki break into hivyo tunaweza take long.
Yeah, mrate tu, mrate tu.
Mrate tu.
So overall team rating ni 8. 8 over 10. Unaona? Hardworking, modern possession to pressing, hybrid squad. So tunaenda na mfumo wa AI.
Sawa.
Hii ni mfumo wa AI.
So that's how AI
That's how AI is rating your team.
Okay.
That's how imerate team ya Pele. Unaona? So Pele, wewe unaona timu yako 8.1. Chris ni 8. Sawa.
Kuna mtu amepata
Above hiyo yangu. Kama kuna mtu amepata above yangu.
Tuendelee, tuendelee. Omupuni, continue rating our teams.
Dean Henderson. Na Mukua. Squad yako sio? So squad ya Mukua tunaipatia overall ya 8.1 pia.
Ai.
Sawa.
Okay.
Siniambie Gidi iko more than 8.1.
Ikiwa hivyo pia mimi naenda na venye amestruggle.
Mungu aketi, relax. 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 Relax, relax.
Sawa. So tukiingia kwa sasa squad ya
Gidi.
Big man.
Jora.
Big E.
Nishtue. Niko karibu kuenda. Niko karibu kuenda.
Ampewa ngapi? Ampewa ngapi? Ampewa ngapi?
8.4. Yo.
8.4.
Bro, check niliwaambia the on
8.4.
Nini unaenda wapi?
ketini, ketini.
Tukae.
Goja, goja, goja.
Hatuwezi kubali 8 point.
Msee mpaka anasema squad yake ni mbwakni.
Tulia.
Huyo amestruggle kunem kikosi.
Tulia. Tulia, tulia, tulia.
AI.
AI on paper.
AI gani? AI gani?
AI.
AI bro, on AI nasema my team is the strongest team.
Lakini sawa 8.4. Hii hapa 8.4. Si ati naongea.
Wanasema defense iko aje?
Sisemi.
Okay.
So tunataka tuitengeneze ultimate 11 out of your squad.
Sawa. One, yeah, out of one.
Sasa.
Sawa. So keeper tunapatia Raya. Kwa sababu explanation inasema calm, elite with the ball at his feet, consistent shot stopper.
Yeah, okay.
So the ultimate 11 hiyo. Sawa.
Ngoja kwa nakataa.
Unakubali?
Tulia.
Nakataa.
Ako sawa, ako sawa, iko sawa, iko sawa,
Tulia, tulia. Tulia, tulia.
Iko sawa, iko sawa,
iko sawa, iko sawa,
Let's
Iko
iko sawa.
finish.
sawa?
iko sawa, iko sawa, iko sawa.
Let's finish. Keeper
Ni Raya, ni Raya, ni
Raya.
Keeper ni 8.5.
Raya.
So the ultimate squad yetu yote ikikuwa combined.
Sawa. Yeah, out of combined.
Nde.
So ile tunatengeneza kutoka hapo.
Yeah.
Yeah.
So number 1 Raya.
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 Defense, right back Walker.
As always.
Sawa.
Nice one.
Center back Magalhaes. Tuko na Van de Ven. Tuko na Gvardiol.
Gvardiol, yeah. Kama na left back, tumeona.
Left back.
Okay.
Sawa. Then tunakuja midfield, double pivot. Sawa. Caicedo na Declan Rice.
Na Declan.
Buda dia kuna player mmoja.
2, 3, 4, 5.
Ana player yake hata mmoja.
Hey, bro.
Na
Yo! So far niko na 5 players kwa ultimate squad.
Go ahead, endelea, endelea, endelea.
so attacking trio, tuko na Fernandes, Bruno,
Okay. Okay.
Kudus na Ismail Sarr.
Yeah.
Sawa.
Okay, that's fair. That's fair.
Striker tunamweka kijana Haaland.
Ai.
Nini?
This AI is not
Yo!
Ai.
Chris hauna mtu.
Ako sawa, iko sawa, iko sawa. Okay. Una kwa hiyo nani niseme okay, double pivot iko sawa.
Aha.
Caicedo na
Rice.
Na Rice.
Rice iko sawa.
Aha.
Hapo hiyo nani attacking trio hiyo.
Aha.
Maybe niseme ndio niko na noma hapo hivyo.
Kwa nani?
Ameanza na Kudus, amesema
Kuna
Ismail Sarr.
Kudus.
Bruno.
Bruno iko sawa. Hiyo hadi hiyo ni
Bruno rating yake 9 over 10.
Inakuanga hivyo.
hiyo iko sawa, hiyo iko set.
Kudus
Ambapo rate ngapi?
8.6.
Na wewe wako player wako attacking left.
Mbeumo bana.
Huyo hakuna kitu.
Ah man.
Huyo hakuna kitu.
Mbeumo mazee.
Ismail Sarr kwa mbele ya Mbeumo.
Huyo hakuna kitu bwana.
Ah, zi.
Sawa.
Huyo hakuna kitu.
Haya, so inakuwa 4 4 2 3 1.
Okay.
Sawa.
No, sawa. Yeah.
4 2 3 1.
Lakini hiyo
Overall team rating ni 8.9. Haijafika hata 9.
AI.
So in short team yangu ime produce 7 players, eh? Kama 6.
Sasa ndio maana rating ya timu yako, ya squad yako iko.
High. So guys, as you can see for AI, eh?
Sasa hiyo timu yenyewe hata uniga.
Unasemaje?
Lakini hiyo timu inakaa itamaliza
Kuna kitu kingine unataka kusema?
Iko sawa.
tu number 2 as always.
Kuna kitu kingine unataka kusema?
Number 1 inajulikana.
So ukiangalia kwa hii squad, ndio hii hapa. Ultimate 11. Sawa.
8.9.
Hii hapa.
Nice one.
Uta screenshot tu.
Atapiga nini?
Yeah, this I'm saving it, alafu you'll have it on your screens.
Utanitumia. We'll put it on the screen ultimate 11.
So the manager's note inasema playing style itakuwa high press,
Pep Guardiola thing.
quick transitions, possession capable.
Pep Guardiola thing. Pep Guardiola thing.
Kwa wamo kocha ulichagua nani anapick?
I haven't gone with any coach.
We ngoja kwanza. Wewe unataka uchaguliwe kocha na umeona the three stats zenye ziko hapo zinakatua kocha mmoja.
Bro.
Kocha mgani?
Pep Guardiola attacking possession na more possession. Ni nini mbona hatujui hapo?
Bro, niko na 7 players on the nini?
Kukuwa na 7 players na mimi kukuwa na kocha hapo ni muhimu.
Kwa ultimate niko na ultimate 11.
Ni nini?
So
So kwa ile list zote zenye mmetoa. So the reserve players wenye wamewekwa ni 9. Reserve.
Foden.
Anderson, Kwa bench.
Kosi yako yote.
Sawa. Timber bench.
Kuna player bench.
Senesi Bench.
Kosi yake yote ndio bench.
Pedro Porro Bench.
Mkua.
Enzo
Bench.
Bench.
Xhaka
Bench.
Grealish Estevao
Bench.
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 Mateta.
Bench.
Alafu sasa hiyo ni reserve.
Kuna
Substitutes.
Oh, hiyo ni reserve.
Ile ni reserve.
Oh,
Ngoja.
Tulia.
Hiyo ni for safe. Reserve. Wenye wachezaji. Oh, wenye wachezaji.
Hiyo ni reserve, wenye wachezaji, eh.
Sawa. So sub iko na 7. Donnarumma, top class keeper rotation and big game option.
Big game option.
De Ligt.
Ah, niliwaambia.
Sawa. Experienced, physical, great partner rotation for Gabriel.
Eh? Sawa.
Lakini yeye iko muhimu.
Endelea, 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 endelea.
Alafu kuna Gvardiol.
Gvardiol si yako starting 11.
Hayuko.
Hayuko.
Left back amesema Gvardiol start.
Alisema Cucurella.
Gvardiol hayuko.
Tulia, relax brother.
Alisema Cucurella.
Alisema Cucurella, okay.
Ah.
Guimarães, Bruno.
Okay. Makes sense.
Eze.
Huyo anakaa kiti tu.
Ako bench, eh?
Gordon na Semenyo. Sawa. Hii nyingine si una iko sawa.
Acha nikuulize. Hii uliuliza current season ama uliandika
Na by the way, juu hadi juu tukiangalia hii the first hizi 6 games.
Lakini si hawa wote ni maplayer wa hii season na wamecheza hii season.
Zio wamecheza lakini
Bro, niambia better double partnership ya Rice na Caicedo.
Lakini ngoja, unajua nyinyi mna ignore kitu hapa. Chris ana player kwa first 11. Tuna ignore hii kitu na
Hey, anaona Chris.
Making it long, we have to end up. So we have to wind up the episode. So we will be sharing the squad ya Ultimate 11 na pia tutakuwa tuna share the squad ya kila Sikiza tu, wacha tulia kiasi tumalize, tumeenda more than 1 hour I guess.
Wewe tulielewana recap.
We have to share the squad ya every player mwenye amecheza hii nini tutashare hapo. Alafu you guys will tell us ni timu gani mnadhani ni the best na mnadhani kati ya hao maplayer wote wenye tumechagua, we are four of us, Big Man Jora, Mokua pale Askofu, Pele, Katel.
Tuma hizo shit zote huko kwa hiyo group. Wewe na hiyo jina umeleta ufanya. Umetoa wapi hiyo jina?
Katel pale mwenye Omolo 2540. Mtaamua who has the best squad. With AI.
Hii AI, acha niwaambie kwanza. Hii AI sio based the current season, ni overall.
Ni overall, hiyo ni Ni overall.
Ni overall. Ungetuambia overall juu hata Bruno.
Winners, they always they are and the losers they will always cry and explain.
Niko sure Bruno angemake kwa hiyo nini.
So skiza, you'll rate the teams. Kevo amekuja na stats zake hapa na the AI imerate Big Man Jora team yake na most of my players they are in the ultimate 11.
I think kikosi tu ilikuwa na timu mbili tu.
Huyu jamaa hawezi make it kwa kocha.
Ngoja.
Msee bado msee alikuwa la star akitaja tu lineup yake.
Ngoja kwanza before tumalize. Najua Chris hufai kuongea kwa hiyo. Najua hakuna kosi yako. Unajua hii kitu kwamba tumecheza watu watatu hapa. Bro, kikosi yako yote.
Ngoja.
Lakini
Kikosi yako yote iko reserve.
Wewe, ngoja. Wewe, Chris huko atengeneza nini?
Unajua sana noma ilianza wapi? Ama niga wote unajua Gididi alikuwa anaanza kutaja lineup.
Bro,
Gididi alikuwa anaanza kutaja lineup.
Kama kuna place, kama kuna place, kama kuna place nakubali yeye kukosea ni maplayer wako.
Another reason. Gididi alikuwa anaanza.
Wenyewe.
Bro, tuseme tu kweli bro.
Hiyo inafaa tuwe
Nataka tuanze Hii season, hii season, hii season, hii season.
Bro, tuseme tu kweli. Tena.
Zile ngoja tukianza hii season kwa goalkeepers. Huyu goalkeeper sana ala maze kila mtu ameangalia game yao msee.
Sikiza.
Let them keep on watching.
AI imeangalia kitu overall.
Uncle Sid bao mingi bro.
Bao mingi ngapi?
Huwezi compare.
Zi ngoja bao mingi ngapi?
Raya ameconcede tatu bro.
Ni sawa kwa sawa.
Kwani Donnarumma ameconcede ngapi?
Ameanza lini
Ameanza lini kucheza?
Huyu msee sasa ameza zini game tatu, ni game tatu ama ni game mbili? Ni game Donnarumma amecheza game ngapi?
Game tatu, game mbili.
Game tatu.
Tatu.
Sasa check game tatu alafu bahati ameingizwa kwa sababu hiyo ni based na ile performance yake, based na ile performance
Tatu.
Raya?
yake ya
Wapi? Aingie wapi?
Wewe ni kipa kumweka kwenye starting 11.
Ana clean sheet.
Kama kungekuwa na kikosi ya tatu.
Ana clean sheet.
So guys, wait,
Against Sunderland.
So inaonyesha we will have more drafts, tutakuwa tunafanya more draft. So mtuambie ni draft gani tena mnataka tuone tukifanya, but be sure tuko na draft ya next time na mtaona different players. Tutaacha kina Kevo.
Spain.
Tutaacha kina Kevo, tutafanya draft ya maybe ya World Cup. Juu World Cup inakuja.
World Cup ni mbali, man.
Si ndio? Yeah, tutafanya maybe squad ya the best team ishaicheza World Cup. Like, so you will name your players. Haitajalisha from where utawachukua, but utatengeneza team yako. So we will be having different players. Manze Kevo, we will try to make sure utakuwa hapa wewe na kina maybe Fidel, Yolo, na hao wengine different players, na pia tuwajudge pia na AI, si ndio?
At least. True.
So man, thanks for watching. Continue subscribing, like, share, comment. Utakuwa umetufanyia favor ingine safi. Na pia mkeep it Teta Podcast na make sure mtaona amazing content. Pia kuna content ingine amazing tutakama nayo to make sure tunawa entertain na
Yeah, true, Soon.
Next time, next time, next time, next time
tunawa hapa ndani.
Bana, wewe acha kuongea
mseme.
Na next time Kevo,
bana.
Sikiza, next time mseme.
Tutengeneze before
The first six games, wale six games hapo mnaniwekea Donnarumma. Wallahi mko na mchezo. Mko na mchezo, msee, mko na mchezo.
Wewe uko relegated.
Oh, sign out, sign out.
Huyo ako relegated huyo.
Sign out guys, man, sign out.
Oh, yeah.
Six games weka Donnarumma.
Ambia Chris Paul.
Wewe kama coach.
Huwa hawezi kuwa kocha lakini wewe.
Yo, peace.